Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali inaendelea kuboresha usafiri wa meli ndani ya Ziwa Victoria baada ya kufanyia ukarabati meli 4 kati ya 14 zilizokuwa zimeharibika kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita. Akizungumza na viongozi wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Uchukuzi, Ujenzi na Mawasiliano mkoa wa Mwanza na waandishi wa habari Julai 13, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwele amesema tayari meli hizo zimeanza kufanya kazi. Kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege TAA Richard Mayongela amesema mamlaka hiyo inaendelea kutekeleza maagizo yanayotolewa na serikali ikiwemo kulipa fidia maeneo kunakojengwa viwanja pamoja na ununuzi wa magari ya zima moto.
Tumemaliza ziara ya siku 3 ya Mheshimiwa Waziri. Maelekezo ameyatoa, lakini hasa yanayotuhusu sisi kwa upande wa uendelezaji wa miundombinu ya viwanja vya ndege nchini, kuna mambo matatu makubwa. Kwanza, kweli hata nyinyi ni mashahidi, mnaona jitihada kubwa za serikali ya awamu ya 5 ya kuboresha miundombinu. Hapa Mwanza, huu mradi wa upanuzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege mnauona unaendelea. Changamoto iliyobaki hapa ni kupata jengo la abiria ambalo tayari Mheshimiwa Waziri ameahidi kwamba mchakato wa ununuzi kwa mkandarasi utaanza mwaka huu wa fedha, alafu mwaka unaofuata wa fedha serikali itakuwa imepata fedha kwa ajili ya kufadhili ujenzi wa jengo la abiria. Lakini sambamba na hilo, miundombinu yake inakaribia kuisha. Kuna barabara ya maungio kutoka katika barabara ya kuruka na kutua ndege kwenda pale kwa wenzetu wa Jeshi la Wananchi. Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo, na mradi huu tunashirikiana sisi pamoja na wenzetu wa wakala wa barabara nchini. Lakini sio Mwanza tu.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa kampuni ya huduma za meli MSCL Eric Hamisi amekiri kuwepo kwa ubadhirifu kwenye kampuni hiyo ambapo wafanyakazi 14 wamefukuzwa, kati yao wawili ni wahandisi.
Tumepunguza kwanza wafanyakazi 13, lakini pia tumewafukuza kazi wafanyakazi wetu wazuri sana, mainjinia wawili na maofisa wawili. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tumefanya hivyo.
Katika hatua nyingine, Waziri Kamwele ameuagiza uongozi wa shirika la ndege nchini ATCL kurekebisha mfumo wa ukataji wa tiketi kudhibiti udalali unaofanywa na baadhi ya mawakala wanaozidisha bei kulinganisha na inayotangazwa na shirika hilo. Amesema wapo baadhi ya mawakala huwatoza abiria kati ya shilingi 400,000 hadi 500,000 kwa safari, wakati ATCL ikitangaza bei ya shilingi 260,000.